Jamani, mapishi haya. Ni maharage ataiva saa ngapi haya? Ya kwa kweli. Nipike maharage mwanangu wale. Lakini sisi wa Tanzania maharage ndiyo mboga yetu ya taifa. Na watoto wanayapenda maharage jamani, watoto wanayapenda maharage. Nimpikie mwanangu maharage. Akimaliza kula maharage mwanangu nimpikie na wali umekolea nazi. Ale maana mwanangu ana kazi nzuri kwa raha zake. Mimi niko nyumbani kama zindiko. Sha kwa mtu mzima, maana kazi za kulinda linda hata za ulinzi usiku siziwezi. Mama kumekucha.
Kumekucha baba.
Haya linyenyewe babako.
Ai!
Wewe kwa kweli. Hongera mwanangu.
Haya, asante.
Mungu akuweke na hiyo kazi yako.
Babangu hata usijali. Mimi nahangaika kwa sababu yako wewe.
Ni kweli. Ndio nakuombea dua mwanangu, kazi yako iendelee vizuri, upate mihela mingi tuendelee kuishi duniani.
Ndio hivyo baba, basi usiongee sana.
Yeah. Ndio.
Ngoja kwanza hapa mimi nataka niwahi saa hizi, unaona muda unanikimbia.
Ubarikiwe.
Hii sitafaa mpaka jioni. Kwa wewe tu peke yako, lakini mimi a.
Inatosha hata na kidogo chupa kimoja kimoja napata hapa la duniani. Hai mama, ubarikiwe sana.
Basi yani lakini sitochelewa sana nahisi leo.
Okay, basi ubarikiwe mwanangu.
Haya babangu.
Uende kazini salama.
Ushinde salama na wewe ukae salama, usijali.
Ndiyo my daughter.
Sawa baba, haya bana baadaye.
Okay. Sawa Lulu.
Haya baba.
Jaga Lulu my daughter.
Haya baba.
Mwana wane. Mwanangu akiamka anaonekana mwanangu ana kazi nzuri kweli. Kazi yake inamuingizia hela. Na kazi hiyo ningeipata mimi hiyo kazi, ningejenga. Lakini mwanangu anatumia hela vibaya huyu. Si ana machumba ananyusha pombe sijui, si anahonga. Ila kazi ya mwanangu ningeipata mimi, kazi ya mwanangu ningetamba dunia hii. Ubebe nango. Haya mwanangu, nenda salama. Kachakalike mwanangu, tuje kula. Kachakalike.
Maisha sasa hivi haya ni kupiga maisha tu, ni kuponda maisha, ni kula bata kwa kwenda mbele. Anayejipendekeza unaenda naye, akijipendekeza mwingine unadili naye, na kula bata kwa kwenda mbele tu. Na wiki hii nishachukua likizo ofisini ya mwezi mzima. Nahama tu bichi hii nahamia bichi ile, nikitoka bichi ile nahamia bichi ile, na nakula maisha mpaka likizo yangu lishe. Nitakula maisha, nitamwagilia moyo mpaka ninavyotaka. Maisha yenyewe mafupi haya. Full stop. Namwagilia moyo. Wenyewe vijana wanasema bila kumwagilia moyo, maisha yenyewe mafupi kwanza. Maisha mafupi. Faza vipi?
Njema.
Heshima yako bwana.
Marahaba.
Bwana yai wapi mzee wangu?
Mwanangu we. Mihangaiko inaenda kutafuta maisha ndugu yangu.
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata likizo fupi ya mwezi mmoja mzee wangu. Hapa kijana wako unavyoniona.
Ndio.
Kwa hiyo nina furaha moja kubwa sana. Sasa siwezi kwenda kuwachagua vijana wenzangu, hawatanipa mawazo mazuri. Nimkuona wewe mzee mwenye busara. Na ndio maana nimekusimamisha. Samahani kwanza, naomba kidogo na shida na wewe tuongee.
Lakini unanichelewesha.
Ni kweli mzee wangu, mimi nitatoa nusu hasara.
Haina shida.
Mzee wangu.
Usikatae kuitwa, kataa neno.
Kweli kabisa.
Ndio. Kwanza wewe Masai, Mswahili, mtu wa kawaida. Yerusubai. Yerusubai.
Yes, bye. Mzee wangu, mimi bwana nimepata likizo fupi.
Ndio.
Sasa hapa nilipo nina hela zangu. Umenielewa?
Hela likizo.
Hela ya likizo. Umenielewa bwana? Naomba tukamwagilie moyo.
Kamwagilie moyo.
Ndio maana yake.
Mwagilia moyo huko vipi? Kivipi sasa kumwagilia moyo? Kama ni bia mimi sinywagi bia mwenzako unaponiona mimi miaka yangu nenda miaka rudi tangu nizaliwe. Mambo mibia bia hii ya wala. Hata kumwagilia moyo hiyo vipi?
Mzee, pana starehe nyingi za kwenda kutumia, sio lazima pombe. Ni follow me.
Hapo umeongea pointi sasa hapo nimekuelewa vizuri.
Na utanisahau katika maisha yako.
Oh, na mimi ninachokitaka kwa raha zangu.
Ndio maana yake.
Basi ni bahati ya mtende hii tena kuotea baharini. Ni bahati ya mtende kuotea baharini.
Ni follow. Ni follow me mzee wangu.
Basi no problem. Maana nilikuwa nimekaa nyumbani kama zindiko, maana kuenda kazini.
Haya, tuondoke.
Nimekaa kama zindiko, na nizuzule kidogo, nipate raha duniani. Na unanipa issue yako sio mbaya.
Umeona eh? Safi sana.
Baba, tujage lulu tukamwagilie moyo.
Tujage. Haya baba.
Yeah, naenda kumwagilia moyo jamani.
Ndio maana yake.
Na kijana mdogo.
Sawa.
Oya mwanangu vipi?
Sielewi.
Sema mwanangu nina sajera. Wewe umenikuta, unisubiri sawa? Sikia bwana mdogo.
Mwanangu mimi toka nimetoka wapi?
Basutu hiyo baba la baba, nimetoka hiyo hiyo Manyara hiyo baba yake, nimefika hapa sina kabisa ko sielewi, waambia watoke Ugwadu baba yake.
Unamwadisia nani? Huyu jamaa vipi? Mbona kang'ang'ania humu?
Umesikia mzee wangu?
Baba la baba hata sielewi baba la baba.
Utakula raha duniani.
Huyu atakuwa anazajela huyu.
Mimi nakusikiza wewe. Jamani, habari ya saizi hapa.
Tushafika.
Wapi?
Tumeshafika.
Useme tukamwagilie moyo, kumwagilia moyo wapi?
Ndiyo, tushafika.
Sielewi baba la baba.
Hapa ndisema kumwagilia moyo. Tulia.
Ushafika?
Kaa foleni.
Foleni? Sasa foleni ya kwenda kuchukua unga ndani?
Atakuwa kashatoka, kumbe bange tu alikuwa kashatoka.
Mzee wangu.
Ndo fanya hivyo baba la baba.
Sasa sikilizeni, mmoja mmoja, sawa?
Uhakika sema nini? Usichelewe mwanangu.
Kaeni kwenye foleni hapo.
Tokea nimetoka Basutu
Kaa foleni mzee wangu.
Kwani kuna biashara gani yao?
baba la baba.
Kwani kuna biashara gani kwani?
Wewe si unataka kumwagilia moyo?
Ndiyo.
Basi tulia, kuwa mpole, umwagilie moyo mzee wangu. Nitakulipia kila kitu unachokitaka.
Wewe nikae foleni.
Wewe kaa foleni.
Mtoto safi, yani mwepesi.
Ikoje baba la baba? Niache baba la baba.
Dogo leo una haraka, shauri yenu.
Uhakika.
Kwani bwana Kisauti, hebu tujadiliane kwanza mimi na wewe. Kwani kuna biashara gani? Au tunaenda kumwagilia nini wewe?
Mzee wangu,
Hivyo vinywaji vina kwa humu ndani vinywaji.
pana vinywaji humo ndani, ng'ombe tunaenda kumwagilia moyo. Kuwa mpole.
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Sawa eh?
Oradingi, kitu kiko ndani humu, kiko oji cha kimburu hicho baba yake.
Nini tena? Yeah.
Kiko oji hicho. Timbo humo ndani sasa.
Sasa umesikia mzee? Nitulie hapa hapo. Tulia hapa nakuja. Si zamu zamu.
Ndio naenda.
Mimi naenda kumwagilia moyo.
Haya.
Nikitoka mimi naenda kumwagilia moyo wewe.
Mbona unaongea sana, nenda basi.
Sawa.
Yeah. Mwagilia moyo huku ndani kila kitu kama nasifia. Iko vizuri kila kitu.
Baba, zamu yako.
Eh?
Zamu yako konyoshe viungo.
Haya.
Ah.
Wewe utaenda nayo.
Weka na mali yako bwana.
Nyingi na viatu ama nivue? Eh? Eti nyingi na viatu au nivue?
Utajua wewe.
Nivue. Siwezi jua kuna nini huko. Chumba gani? Si chumba gani? Ushaondoka. Chumba gani?
Unakuuliza?
Kumbe mwanangu jamani mwe. Sasa mimi nimejua kama mimi ndo nimenani huko, mimi nimejua sasa.
Yaani umeona itoshe mpaka ujikwenda kazini kwangu eh.
Sasa nimejua kama hapa kazini kwako mwanangu, naomba unisamehe bure jamani mwanangu.
Nikusamee kitu gani sasa?
Hey, mwanangu na kazi ngumu wewe mwanangu wewe.
Haikuhusu. Wewe na malaya tu, umefuata nini hapa?
Jamani nisamehe.
Wewe.
Baba nisamehe mwanangu.
Afu mimi si nikutemi ngumi mimi.
Wewe mimi nisamehe mwanangu. Mbona jamani mwanangu ananiua jamani ananiua.
Lione kwanza zee zima umalaya tu ati mtu katoka zake huko. Sijui kaja, yani mimi limenitibua mimi. Yani limeniuzi kama nini haya. Haya ndo kisha nifukuze wateja wangu tena. Wengine walikuwa nakuja hapo saizi, ndo kisha karibu kila kitu.